Waziri Murkomen aagiza wanaomiliki silaha mpaka wa Transmara na Kisii kukamatwa au kuzisalimisha. Serikali yasema Bomas inakarabatiwa tu, ikipuuza madai ya Gachagua kuwa imeuziwa Mturuki.
Hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya.
Rais Ruto atembea Nairobi akiwahakikishia wakazi Eastleigh kuwa hakuna ubaguzi wa vitambulisho. Karibu mtazamaji popote pale ulipo, na Njoki Shege ndiyo mkalimani kwa lugha ya ishara. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia huko Rongai walikabiliana na maofisa wa polisi wakati walipofanya maandamano wakilalamikia ukosefu wa usalama kufuatia kifo cha mwanafunzi mwenzao. Gatete Njoroge anaarifu kuhusu maandamano hayo yaliyotatiza usafiri katika sehemu hiyo.
Chuo Kikuu cha Multimedia kiligeuzwa kuwa uwanja wa makabiliano. Polisi wakikabiliana na wanafunzi waliokuwa wakiandamana. Anga hapa iligeuzwa na kuwa ya majonzi. Mvua iliyokuwa ikinyesha haikuzuia lolote, kwani wanafunzi waliojawa na hamaki waliorushia polisi mawe bila kujali. Kwa upande wao polisi walijihami kwa vitoa machozi. Shughuli za usafiri hapa zikitatizika, kisa na maana ni kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa pili Lameck Mwangi.
Kisa cha kuuawa kwake hatujaelewa hadi saa hii. Kwa hivyo we demanding justice for our own and we want at least they disclose the information to us how it went down, alikufa aje and how he was found akiwa kwa barabara akiwa amekufa.
Tuliambiwa ni hit and run, but when we went to the scene hakuwa na damu. So is either he was killed somewhere, speculation, then akadropiwa hapo. There was no blood at all.
Wanafunzi pia walalamikia ukosefu wa usalama kwa wale wanaoishi nje ya chuo.
Hapa Bangladesh, this premises kutoka kwa chuo mpaka hiyo side yenye wasee, majorly people who are staying outside, hawa yuko safe.
Polisi wamesisitiza kuwa Mwangi alifariki katika ajali ya barabarani na kwamba juhudi za kumsaka mmiliki wa gari husika zinaendelea.
Jana early in the morning around 4 kulikuwa na accident, a hit and run pale kwa ule mlima pale. It involved a student, a second year student. It was attended to. Unfortunately, the student had succumbed. Investigation is ongoing.
Taarifa hiyo ya Gatete Njoroge imetiwa sauti na Willy Lusige. Kwingineko, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na mauaji ya watu wawili waliodaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika kijiji cha Luanda. Mauaji haya yalitokea wakati wa makabiliano na wakazi waliokuwa na ghadhabu, huku nyumba kadhaa zikiteketezwa moto. Inadaiwa afisa wa usimamizi wa usalama kwa jamii alimshambulia mwanamume mmoja na kumjeruhi kabla ya kufariki wakati akitibiwa hospitalini. Taarifa za kifo cha jamaa huyo zilisababisha watu kumshambulia afisa huyo nyumbani na kuchoma nyumba yake.
Chanzo cha hii mambo yote ilikuwa ni kifo cha kijana huyo ambaye anaitwa Sidney Lihanda, ambaye alikuja kukorofishana na mzee hapa kwa hili boma.
Ilishuhudia umati wa watu wengi wakiwa na mizozo na polisi. Polisi ikiwa imemzuilia mzee kumprotect na familia yake, na hiyo furuku haikuisha, ilizidi kukua nyingi.
Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi. Sara akanipigia simu akaniambia, "Du, usikuje kona. Kona huku sio kuzuri, usikuje kona." Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi, ndugu yangu akakuja, akaniita, anaitwa Tito. Ati Edu kuja kuone, sikuenda kwanza, nikadhani maybe ananiitia sijui vitu gani. Boy na akakuja akaniambia, wewe bibi yako amekufa.
Mimi nataka haki itendeke. Watoto wa mtoto wetu hawana wazazi peke yao.
Rais Ruto ameanza ziara yake ya wiki moja katika kaunti ya Nairobi hii leo, akikita kambi katika eneo bunge la Kamukunji alipopokelewa kwa shangwe katika mtaa wa Eastleigh kwa hatua ya kuondoa msasa wa vitambulisho kwa jamii ya Wasomali. Rais aliandamana na baadhi ya wabunge wa ODM wakisifia ushirikiano kati yake na Raila Odinga. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel To alikuweko kwenye msafara huo na hii hapa taarifa yake.
Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie?
Ziara yake ya kaunti ya Nairobi iling'oa nanga katika eneo la Eastleigh, eneo bunge la Kamukunji, akilakiwa na halaiki ya watu waliofurika kwenye barabara kuu katika eneo hilo la kibiashara. Rais Ruto akikaribishwa na vibango hivi vyenye maandishi ya kumshukuru kwa kuondoa msasa wa vitambulisho mipakani.
Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa.
Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya.
Rais Ruto akisema hakuna Mkenya atakayebaguliwa, akipigia debe handisheki yake na Odinga Ijumaa iliyopita, baadhi ya wabunge wa ODM wakimwahidi muhula wa pili wa uongozi.
Juzi, tumuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja.
Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Tunaunga mkono muungano wa Kenya. Rais ameshikana na viongozi wote.
Bwana Ruto, wewe endelea vile unaendelea, na sisi tutapiga kura ile hujaona, si ndio hiyo?
Rais Ruto aliahidi kuendeleza baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo mradi wa usafi wa mto Nairobi ambao anasema utaleta ajira kwa takriban vijana 40,000. Ruto pia akishabikia mpango wa dishi na kaunti unaotoa lishe kwa wanafunzi katika shule katika kaunti ya Nairobi. Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Nairobi inaendelea wiki hii huku akiendelea kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wafuasi sugu wa kinara wa ODM Raila Odinga, huku kampeni za mwaka 2027 zikianza mapema. Emmanuel Toro, Runinga Citizen, katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi.
Wizara ya Utamaduni na Turathi za Kitaifa imekana madai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa ukumbi wa Bomas of Kenya umeuzwa kwa raia wa Uturuki. Kwenye taarifa, Katibu Ummi Bashir amesema ukumbi huo umesalia chini ya usimamizi wa serikali na kwamba kuna ujenzi unaoendelea ili kubadilisha kuwa ukumbi wa kimataifa.
Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuzwa, imeenda.
Kufuatia madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu uuzaji wa ukumbi wa Bomas of Kenya, Wizara ya Utamaduni na Turathi za Kitaifa imejitokeza na kupinga vikali madai hayo. Katika taarifa yake, katibu wa wizara hiyo Ummi Bashir alisema wazo la kukarabati na kuboresha ukumbi wa Bomas si jipya, kwani limekuwa likizingatiwa kwa miaka 10 iliyopita. Bashir alihusisha haya na idhini ya baraza la mawaziri ya Agosti 8 mwaka 2023 kufuatia hati ya makubaliano iliyowasilishwa na aliyekuwa waziri wa utalii na wanyamapori Penina Malonza. Taarifa ya baraza la mawaziri ya tarehe 8 Agosti mwaka 2023 ilieleza kuwa uidhinishaji huo unalenga kubadilisha ukumbi wa Bomas kuwa kituo cha kimataifa cha mikutano na pia kitovu cha diplomasia na biashara. Kwa mujibu wa idara ya utamaduni na turathi za kitaifa, ukumbi wa Bomas una hatimiliki halali inayomilikiwa na serikali na ambayo ilitolewa mwaka 1971. Kwa mujibu wa Wizara ya Utalii, hatua hii inajiri miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kituo cha kwanza cha mikutano cha kimataifa nchini KICC, na inatarajiwa kuchangia ukuaji wa sekta ya utalii, mikutano ya kitaifa na kimataifa, mbali na kuwakaribisha wageni wengi nchini.
Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewataka watu wanaomiliki silaha kwenye mpaka wa Transmara na Kisii kukamatwa mara moja au wazisalimishe. Murkomen amekutana na viongozi wa maeneo haya hapa Nairobi, huku viongozi wa maeneo hayo wakikutana katika eneo la mpakani la Kiango kulikoshuhudiwa ghasia. Kufikia sasa mtu mmoja anazuiliwa kuhusiana na mapigano hayo.
Kwa mara ya kwanza tangu mapigano ya zuke katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Narok eneo la Kiango, Gavana wa Kisii na mwenzake wa Narok waliwasili katika uwanja wa Kiango, eneo ambalo ni chimbuko la mapigano ya jamii ya Wamasai na wenzao wa Kisii, wakiwa na lengo la kutafuta suluhu mpakani. Jamii husika wakiwemo wazee kutoka pande zote mbili wakifika hapa kutuliza uhasama huo.
Hiyo kimila moja ati wewe ni mwanaume ukiua Mkisii na uchukue ng'ombe ndio utapewa jina, weka kando, fanya kimila ngine.
Wacha mimi niseme ukweli, penye iko na tuongee ukweli, shida penye iko hapa, kuna shamba inalala. Unajua tu tuongee ukweli, na hii shamba iko na wenyewe, turidhikane. Kama mimi niko na eka 2, hiyo nimepata kwa mzazi wangu, na hiyo nitasonga naye mbele. Kama uko na pointi 2, ridhika na hiyo.
Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati na mwenzake wa Narok Patrick Ole Ntutu pia wakitaka kiini ya uhasama huo kuteguliwa.
Iko hapa, kuna factory ingine imeanzishwa. Sasa kuna watu wana sponsor hii vita iendelee. Wale wakora wako hapa ni watatu wanne, na hao wakora lazima tuwasimamishe.
Na mtusipima akili na Arati, mtuambie shida yenu iko wapi, nyinyi wa Kisii na nyinyi wa Masai. Na bado hamjasema, bado mnasema tu hivi amani, amani kitu gani kama hakuna? Mbona tusitafute kiini ya hii upuzi yote ni nini?
Hayo yakijiri eneo la mpakani, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pia alikuwa akiandaa mkutano sawia na baadhi ya viongozi kutoka eneo lililoathirika kutafuta mwafaka kabla ya ziara yake siku ya Ijumaa katika eneo hilo.
I can assure the people of Kisii and Narok counties that we will not allow the criminality to go on. We will not allow the continuation of burning of sugarcane farms. We will not allow also people to carry weapons and attack their neighbors.
Kufuatia mkutano ulioandaliwa wa amani katika eneo hili la Kiango na kuleta pamoja viongozi kutoka kaunti ya Kisii na Narok, maafisa wa usalama wakiapa kwamba watakuwa wakifanya operesheni maalum katika eneo hili kama njia mojawapo tu ya kuleta amani, kando na kutafuta wale wanaochochea uhasama huu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kiango katika mpaka wa Kisii na Transmara.
Huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikibashiri siku mbili zaidi za mvua kubwa, wakulima katika sehemu mbalimbali nchini wameanza kutayarisha mashamba yao kwa upanzi. Hata hivyo, wakulima hawa wameitaka serikali kupunguza bei ya pembejeo ili waimarishe mapato yao. Mvua hiyo ilisababisha uharibifu wa mali katika kaunti ya Homa Bay.
Siku moja baada ya anga kufunguka kufuatia miezi ya joto jingi, wakulima tayari wameshika mpini, kila mmoja akijizatiti kuandaa shamba lake. Mvua ya sasa imepokewa na bashasha na wakulima. Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali kupunguza bei ya pembejeo na kutafuta soko la mahindi.
Hata usiku sijalala, nilikuwa napiga nduru nitafika saa ngapi pambazuke. Sasa ndio imefika salama, tumepata mbegu. Kesho nataka kuweka hiyo mbegu chini.
Sisi tukiomba kwamba hata cereals peke yake wapatiwe pesa ya kununua mahindi yetu kwa shilingi 5,000, wanasema hawana pesa, lakini pesa inapatikana ya kuimport mahindi. Kweli ungwana hiyo kweli?
Katika kaunti ya Kisumu, idara ya unyunyuziaji hii leo iliweka mashine ya kuondoa maji shambani ili kupunguza uharibifu wa mpunga kutokana na mafuriko. Hatua hii itaongeza ekari 800 zaidi ya shamba kwa unyunyuziaji.
In one season, farmers will be able to get close to about 7,000 tons of paddy. That means in two seasons, we are able to get about 14,000 tons of paddy.
Bei ya mchele imerudi chini na wakulima ile pesa wana spend kwa eka moja inakuwa juu. Sasa tunaomba serikali kama tunaweza kupata pesa ama tunaweza kupata soko kwa National Traders Corporation ama from Lake Basin, wakuja wanunue mchele from the farmers.
Hata hivyo, upepo mkali ulioambatana na mvua uling'oa paa ya majumba na madarasa katika eneo la Suba, kaunti ya Homa Bay. Zaidi ya wanafunzi 100 kutoka shule walisomea chini ya miti, huku vitabu vya thamani isiyojulikana vikiloa maji kutokana na mvua ya Jumapili usiku. Huku serikali ikiendelea kuimarisha miundombinu ya unyunyuziaji, wakulima wanataka soko zaidi ili wapate bei bora kwa zao lao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo ya Laura inatufikisha majira ya saa 1 na dakika 13 kulingana na kronomita yangu.
Mwelekezi wangu huku ananiambia yake inasema dakika 13, lakini kronomita yangu inasema dakika 13 majira hayo yakiendelea. Mimi nitapiga mafunda mawili matatu ya chai hapa baada ya kufungua mwadhini. Leo wamenikumbuka, wameniletea angalau chai baada ya kufungua mwadhini. Kwa hiyo nitarejea na taarifa zaidi hivi punde.
Great ya mites gotta hack it. Na spread bread pate nguvu gotta pack it. Napaka nywele design ya mokoro. Blue Band. Juni natural coco, 5 vitamins una grow plus ni tam na ni One by one tuna flow with the energy. Dance to the beat, feel the adrenaline. Vibes ni polite, polite. Step into the motion. Motion. Tuna hack snack na ki Blue Band choco for your growth.
Roto Tanks. Built like a tank.
This is exactly what you need in your life. Peace of mind, happy communities, long life. My name is Dr. George Wachiuri, introducing Vipingo Prime by Optiven. Vipingo Prime comes with perimeter wall, swimming pool, clubhouse, cabro paved roads, coconut trees planted along the roads, beautiful global gate, and this property is only 4.5 kilometers off the ocean.
Own your slice of Vipingo Prime today. Call us on 0790 300 300.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Enjoy MasterChef Cooking Oil 5 liters at 1,199 shillings. Daima Fresh Milk 500 ml at 44 shillings. Minute Maid Assorted 1 liter at 115 shillings. Mika Cooker at 31,499 shillings. And Von Fridge 429 liters at 94,999 shillings.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
The Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data. 400 minutes talk time to any network. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Get ready for the Healing Crusade with Pastor Chris from Friday 14th to Sunday 16th at Christ Embassy Arena.
So get ready for Healing Streams, the biggest global crusade in the world. There's nothing like it. Billions of people all over the world, every nation under heaven.
She is still your mother. You have her by your side, and that's a gift from the heavens. I would give anything to have my mother with me, but a mother will always be there for you.
Karibu tena mtazamaji. Biashara zimetatizika mchana kutwa katika mji wa Wamba eneo la Samburu Mashariki baada ya wafanyabiashara kufunga maduka kulalamikia mauaji ya mwenzao. Wakazi wakilalamikia mauaji haya ya usiku wa kuamkia leo yaliyowaacha watu wawili na majeraha. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Mji wa Wamba maduka yamesalia kufungwa mchana kutwa, wafanyi biashara wakiwasha moto kwenye barabara za kuingia na kutoka mjini humo, wakilalamikia kuzorota kwa usalama na kuuawa kwa mmoja wao usiku wa kuamkia leo. Mwanawe na mfanyikazi wake wakiwachwa na majeraha ya risasi.
Jana usiku ndugu yetu Ndoiga aliuawa. Watu walimwingilia kwa nyumba yake wakamuua na hawakuiba chochote.
Security ya hapa kwetu Samburu East, especially OCPD na DCC, kuhakikisha kwamba night patrols inafanywa, kuhakikisha kwamba biashara inafanyika bila matatizo.
Kilomita 106 kutoka mji wa Wamba ni hospitali ya rufaa ya Samburu wanakoendelea kupata gangaganga za matabibu majeruhi wa uvamizi huo.
Wezi waliingia na nyuma, waliingia na waliruka fence na nyuma.
Tulikuwa kwa duka, tulikuwa watatu huko kwa duka. Kwa kung'ang'ana na wao, hata ikupita sekunde 5 nikasikia risasi. Kusikia risasi sisi tukang'ang'ana saa kujifungia ndani.
We received two patients from Wamba as a result of the gunshot. One sustained a gunshot in the chest. The other patient sustained an injury through on the frontal part of the head.
Wakazi wanapolalamikia kuzorota kwa usalama, vyombo vya madola vimetoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zitakazosaidia kuzima uhalifu huo.
Ninaomba kwa unyenyekevu wote wananchi wa Wamba na Samburu East kwa ujumla tutoe ile information ambayo itasaidia asasi za usalama kuweza kupambana na kurejesha hali ya utulivu katika area yetu.
Wakazi hawa wanapoandamana kulalamikia kuzorota kwa usalama kwenye eneo hili, sasa wanavitaka vyombo vya madola kukaza kamba ili kuhakikisha wanawazima majahili ambao wanawalenga wafanyi biashara maeneo haya. Boniface Barasa, Runinga Citizen, mji wa Wamba, Samburu Mashariki.
Mpango mpya wa elimu unabadilisha maisha katika kaunti ya Mandera na kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayeachwa nyuma kimasomo. Mpango huo ambao umeingia mwaka wake wa tatu umeongeza pakubwa usajili wa wanafunzi wa shule za upili na sasa takriban 100% ya wanafunzi wanaotoka shule za msingi wanaendelea na masomo yao kupitia mpango huu.
Kwa miongo kadhaa hii ndiyo imekuwa taswira ya kaunti ya Mandera. Hakuna dalili za maendeleo huku mazingira yakiwa ya kuhuzunisha. Eneo hili likiwa mojawapo ya kaunti zilizotengwa katika sehemu ya kaskazini mwa Kenya. Hali hii pamoja na viwango vya juu vya umaskini vimefanya elimu kwa wavulana na wasichana kuwa ngumu. Lakini katika miaka mitatu iliyopita kumekuwa na mabadiliko Mandera, angalau katika sekta ya elimu. Shule ya sekondari ya wasichana ya Banisa ni mojawapo ya taasisi zinazotoa elimu ya upili katika kaunti ya Mandera. Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na wasichana wachache waliokuwa wakisoma hapa. Idadi hiyo imeongezeka marudufu katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Amina Omar ni mmoja wa wanafunzi ambao amejiunga na shule hii katika kipindi hicho. Kuwepo hapa shuleni kunampa nafasi ya kuendeleza ndoto zake na pia kuepuka ndoa ya mapema.
Family walikuwa wanamwambia kuwa mimi kama nimekosa education sasa inafaa kuolewa. Like kuna watu wanakuja nyumbani, mimi nakataa, wanakuja sasa. Like my grandfather is on my side, anakubali, mimi sikubali kuoleka, but my aunties, they were forcing me, wananiambia oleka tu wewe, kuna kijana fulani wako na pesa.
Yote hayo ni kutokana na mpango wa elimu kwa wote ambao awali ulilenga tu watoto wa Mandera, lakini sasa unawafaidi watoto kutoka familia zilizoko nje ya kaunti.
Kaamua acha tu nioleke. Mbedha niliolewa for 3 months, nikaona tu pia maisha imenikaukia, nikapatiana kazi kwa Mungu. Nikamwambia Mungu ndiye atanijulia, nikarudi nyumbani tena. Nikaongea na mzazi, akaniambia tutatusaidia na kazi za shambani. Ndio nilianzanga hiyo kazi.
Mabadiliko katika sekta ya elimu yamesaidia kuwavutia watoto kujiunga tena na shule. Matokeo yake yanadhihirika zaidi kwa wasichana ambao walikusudia kuacha masomo na kuingia katika ndoa za mapema. Mpango wa elimu kwa wote Mandera unabadilisha taswira hii, na uongozi wa kaunti ukisema mpango wa elimu ndio ulioweza kuafikiwa kwa urahisi na kuwa na matokeo bora.
So as we focused on now the most urgent and realistic thing that we can do within our budget. And you talk about the budget of 11.6 billion, if you remove the salaries, recurrent expenditures, and then supporting the companies like the water companies and the municipalities, what is left for development is basically about 1.5 billion shillings.
Mpango huo sasa uko katika awamu ya tatu, kaunti ikitenga takriban shilingi milioni 460 kuhakikisha unafaulu. Jumla ya wanafunzi 34,000 katika shule za upili watafaidika, huku wanafunzi 5,000 wa vyuo vikuu wakifadhiliwa kutoka kwa kitita hiki. Hata hivyo, wanafunzi kama Amina, Masi na Salome wanaendelea na masomo yao bila kutatizwa, wakiwa na imani kuwa majukumu yao sasa ni kupata elimu, mpango huu ukiwa umeokoa kutoka ndoa za mapema. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Tukisalia katika masuala hayo hayo ya elimu ni kwamba kaunti ya Kiambu imejenga vituo 247 vya elimu ya watoto wadogo katika muda wa miaka miwili iliyopita. Vituo vingine 62 vinatarajiwa kujengwa kwenye mikakati ya mageuzi ya elimu ya serikali ya Gavana Kimani Wamatangi. Serikali ya Kiambu pia imeanzisha mradi wa lishe shuleni ukijumuisha chakula na maziwa ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi aliyekosa shule kwa kukosa chakula. Ni mradi ambao umefanikisha kusajiliwa kwa wanafunzi zaidi ya 32,000 hadi 39,000 katika muda wa mwaka mmoja.
Wanakunywa maziwa every Thursday, wanakula mayai Mondays and Fridays, wanakunywa uji every day ambayo inawasaidia sana especially kwa attendance ya shule, hawakai nyumbani.
Shule za kaunti ya Kiambu ni shule 524, 524 ndio shule za primary hapa. Wakati mumenipa kazi, hakuna hata shule moja ilikuwa imejengwa, shule hizi za watoto, hata moja haikuwa imejengwa. Nilisema huyo mtoto wa mama huyo wa kuuza melon asiulizwe kwao kama walikula jana ama hawajakula. Kila siku siku nne akiingia shuleni anapata bakuli ama kikombe.
Naam, wao wakipata kikombe, mimi changu nimemaliza, itabidi nimeze mate kabla ya kuendelea na taarifa zilizosalia.
Kutoka kwetu mtazamaji au msikilizaji, tunawatakia Ramadhan karimu wa somo.
Na wanasema yule ambaye atapinga nafsi yake atakuwa amefaulu katika mtihani wa ibada, lakini yule ambaye atasikiza nafsi yake atakuwa amefeli katika mtihani wa ibada. Kwa hiyo ipinge nafsi ufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum.
If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people.
Life is about building benchmarks to remember. We're not just discussing blueprints and figures. We're talking about making our mark, building our pride, our joy, our future. It's not just metal, it's safety. It's peace of mind that makes this place home. Our steel is not just about strength, it's about resilience. Every time we lay a foundation or raise a roof, we're building a legacy, a footprint, a promise to remember for life. Our mark isn't just in the buildings we build, it's in the lives we impact, the communities we strengthen, and together we'll leave our mark on this world.
I thought it was impossible to reduce my dark marks.
For the first time, Garnier put to the test the Anti-Dark Marks Vitamin C Day and Night Serums.
Applied day and night, they reduce dark marks faster than anything I've tried.
And helps prevent the reappearance of dark marks. 9 out of 10 agree it's the best anti-dark marks routine they've tried.
The glow is undeniable.
My skin has never looked better.
That's my secret to help prevent dark marks from coming back.
Garnier Vitamin C Day and Night Serums by Garnier Naturally.
It is random. We can decide to pick random spots, but with equal representation of the whole land.
There's just something going on between Alphonse and Naomi. Sijui ni nini hiyo.
Michezoni, shirikisho la soka nchini FKF limeanzisha upya mafunzo ya maafisa wa vilabu vya soka kwenye mfumo wa FIFA Connect ambao unatumika kote duniani kusajili wachezaji. Mpango wa mafunzo humu nchini ulianza upya eneo la Mashariki ambapo maofisa 60 kutoka vilabu 40 walinufaika na mafunzo hayo. Vilabu ambavyo havijasajili wachezaji wake kwenye FIFA Connect vitapoteza fedha, kwani wachezaji wao wazuri wameondoka bure, huku vilabu vyao vipya vikinufaika sana baada ya kusajili wachezaji katika mtandao wa vilabu hivyo.
Nimekuwa nikifuatilia sana kuipata kwa sababu ya akademi yangu, kwa sababu ukirejista mtoto ama ukirejista player atakuwa wako hata akienda wapi, itakuwa una benefit kwa timu.
Tumekuwa na challenge, coach ana train mtoto akiwa 4 years, 10 years, 17 years. At the end of the training, timu kubwa, unakuta timu kubwa zinachukua player without the benefit kurudi kwa ground ya pahali kijana ametoka na kusaidiwa.
Ananiambia babu yangu siku moja kuhusu kisa cha binti mfalme. Anasema zamani za kale alitokea kuishi binti mfalme mmoja mrembo sana. Nikakaa vizuri sasa kumsikiza. Akasema basi binti mfalme huyu alikataa kuolewa maisha yake yote. Walikuja wachumba wanaume kutaka kumchumbia, lakini akawakataa. Basi akabakia hivyo hivyo mpaka kifo chake. Nikamuitikia babu. Babu akanitazama. Nikamwambia si uendelee. Akasema niendelee nini na ashakufa. Hata wewe mtazamaji atafakari haya.